Mwakilishi wa kike kaunti ya Busia Catherine Omanyo akiwa na mwakilishi wadi wa Bukhayo Magharibi Peter Talam wameghadhabishwa na idadi ya juu ya visa vya dhulma za kimapenzi katika kaunti ya Busia na kuwataka wakazi kuhakikisha kuwa wanasaidia katika kukomesha dhulma hizo. Wakizungumza katika soko la Ochude, eneo bunge la Matayos, wakati wa hafla ya kupeana vifaa vya kazi kwa makundi ya wanawake, viongozi hao walisema kuwa dhulma za kimapenzi zimeongezeka pakubwa katika kaunti hiyo, huku wakitoa wito kwa wenyeji kuwa macho ili kuwakinga wanawake, wazee na watoto ambao wamelengwa zaidi na vijana wenye tabia potovu. Aidha, walitoa wito kwa asasi za usalama kuhakikisha kuwa wanawakamata wahusika wote na kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Kwa anasema mapenzi sio fujo. Sasa mbona tunasikia maneno ya rape, GBV, violence? Sasa mwanaume unakuja unachapa bibi ati una stress kwa sababu uko broke ama hujaangukia, unatusi mwanamke ati wewe ndio ulikuja kwa hii boma na bahati mbaya. Na wengine they are cowards, wana demons. How can you go to rape a grandmother? You are cursed. Hata ukiwa kwa jela ushikwe na hiyo pingu wasiwahi kutoa, uende kwa choo na pingu, unarudi umekaa kwa sakafu pingu. Shame on you. Hiyo pepo ya GBV tunasema ifanye aje?
Imebainika kuwa visa vya ukeketaji miongoni